Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tusome Surat Fatiha ili tufungue darasa yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma huwal 'aliyyul 'azim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin wa ba'd. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma urzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan min haythu la nahtasib. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tarehe 28 ni mwendelezo wa semina yetu ya mwezi katika kuimarishana, kuongezeana maarifa na kujengeana uwezo juu ya fani hii muhimu ya tiba ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika fani ya tiba ya hijama ni fani iliyotukuka, ni fani ambayo inahitaji weledi mkubwa, ni fani ambayo inahitaji ikhlas, inahitaji taqwa, ni fani ambayo inahitaji mapenzi ya kweli na huruma juu ya kuwahurumia na kuwapenda wale ambao Allah tabaraka taala amewapa mtihani wa maradhi, ima kwa sababu ya ujahil au kwa sababu ya qadar ya Allah tayari ameshakadiria yawafiki yale maradhi. Kwa hakika mimi nitaendelea kuwasisitiza madokta wetu kwamba fani hii haihitaji udarueshi. Hii fani haihitaji udarueshi, na hii fani pia haihitaji uvivu. Haihitaji uvivu na uzembe. Tukisema uvivu na uzembe, kwa maana kutosheka wewe kwa kukaa darasani labda ile miezi mitatu kadhani kwamba umefanya nini, umekamilisha kila kitu. Huo utakuwa ni uvivu wa kufikiri na uzembe. Na ndio maana tumeona katika adabia za tiba ya hijama, katika zile adabu 11, mojawapo ni kufanya utafiti mara kwa mara. Tafiti zinakufanya wewe ujengeke, tafiti zinakufanya uwe imara. Na nitaendelea kutoa mifano iliyokuwa hai. Kama siku 3 zilizopita tulipokea mgonjwa hapa kliniki kwetu. Mgonjwa huyu ana magonjwa makubwa matatu. Yote ni magonjwa makubwa. Kwanza, ana tatizo la ini. Pili, ana tatizo la figo. Tatu, ana upungufu wa kinga HIV. Magonjwa yote matatu ni makubwa. Sasa situation ya aina hii ya mgonjwa umempokea wewe, unadhani mgonjwa kama huyu, action yako wewe utakaochukua kwa huyu mgonjwa utamfanyia nini? Sasa unapokuwa unahudhuria hizi semina, haya matukio, sisi kliniki yetu kila mwezi lazima kuna tukio linatokea ambalo linakuwa ni darasa kwa wanafunzi. Linakuwa ni darasa kwa wale ambao wako ndani ya tukio wanaona, lakini na kwa darasa wale ambao hawapo wakija kwenye semina wanapewa ile taarifa, inawasaidia na nyinyi kuwafanya nini, kuwajengea. Kwa hiyo mgonjwa huyu tulimpokea katika hali ya namna hiyo, tumbo limevimba, miguu imevimba, umeona, lakini pia ana udhaifu wa kula, kwamba kila anachokula anatapika, hakuna kinachokula. Na hata kati siku amekuja kwamba jana yake hakuweza kula mchana wala hakuweza kula jioni. Sasa wewe amekujia mgonjwa namna hii, alafu from nowhere unakwenda pale unampiga kapsi zako za hijama.
Mgonjwa wa namna hii unadhani nini kitatokea baada ya hiyo hijama? Kitakachotokea baada ya hiyo hijama, huyu mgonjwa anaweza akaenda akazidiwa mara tatu hali alionayo, kwa sababu tayari mwili wake umekuwa una upungufu mkubwa sana nishati katika mwili. Lakini pili, viungo vyake vimekuwa dhaifu, tena zile tishu kubwa ndizo zilizoathirika. Alafu unaenda kumpa tiba ya kutoa damu, ambayo hii tiba inakuja kuamsha seli nyeupe zili zikupambana na yale maradhi. Wakati huu mwili hauna uwezo wa kuhimili ile mikiki ya hizi seli wakati zinataka kuamka, ili uweze kupata kupambana na yale maradhi. Kitakachotokea, mgonjwa atazidiwa, na inawezekana kabisa mgonjwa anaweza akapoteza maisha kabisa. Inawezekana kabisa. Yaani hiyo swala la kupoteza maisha linaweza likawa ni 80%, ila masha Allah, isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo yeye yafalu ma yashau. Sasa baada ya kumpokea mgonjwa kama huyu, siku na wakati nampokea mgonjwa huyu alikuwepo nani na nani? Nani alikuwepo kliniki? Alikuwepo Dr. Zulfa, alikuwepo nani mwingine? Sheikh Abdallah. Tulifanyaje mgonjwa? Simama tueleze. Tulifanyaje yule mgonjwa? Huyu bwana wakati tunamfanyia huo mgonjwa, wakati tunampokea alikuwepo. Tulimfanya nini yule mgonjwa? Tulimvuta damu au tulifanyaje?
Mgonjwa kama huyu huwezi kumvuta damu sababu itamwathiri. Kilichofanyika, dokta alichanja chanja ili kuamsha kinga zake za mwili ziende sawa kwanza. Kilichofanyika hicho.
Kwamba tulichokifanya mgonjwa hatujamvuta damu. Tulichokifanya tulimpiga vichale vidogo vidogo mzunguko wote wa mwili. Kwa hiyo tukampiga mbele, tukampiga nyuma, lakini tukampiga kwenye miguu. Yaani tumemchanja tu bila kumvuta kwa kapsi. Kitendo hiki cha kuchanja, yale maumivu anayoyasikia pale inakwenda kufanya option sasa, ubongo unafanya maamuzi ya kuamsha kiwango cha nini? Cha kinga, kwenda kupambana na kitu ambacho kimeingia katika mwili ambacho sio cha kawaida. Kitendo hiki kinafanya kinga yake inapanda, lakini pia inakwenda kusaidia mzunguko wa damu. Siku wakati tunampokea siku ya kwanza huyu mgonjwa, wakati tunampaka spiriti, baada ya kumvua tumeshamchanja, hakuwa na hisia kali za maumivu ya zile chale baada ya kuwa tunampaka spiriti. Leo imetokea nini she?
Mambo nahisi sana.
Alikuwa analalamika leo. Yaani alikuwa analalamika. Lakini hilo tukio tumemfanyia juzi tu. Tumemwacha siku mbili. Leo tunamfanyia tena ile CuppingTherapy tena kwa mara ya pili, mpaka anafanya ishi, na maana yake anaonyesha kwamba hisia zinafanya nini? Ziko ikali sana. Ule ni mwanzo mzuri. Lakini mgonjwa kama huyu tumemshauri kwamba kila baada ya siku tatu awe anafanya hiyo CuppingTherapy ya namna hiyo. Kwa maana anakaa siku tatu anapaka mafuta ili kuponesha zile chale. Baada ya siku tatu, kama leo ni Alhamisi, Jumatatu anakuja anafanywa tena, anakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi anakuja anafanywa tena, mpaka hatimaye mfumo wake wa mwili unaanza kufanya nini? Kuimarika, na huku anapewa dawa ya kuanza kumjenga, kuanza kumuimarisha. Baadaye sasa huyu ndo anaweza kaja kufanya ile CuppingTherapy ya kutoa nini? Ya kuvuta damu. Sasa hivi vitu wewe ambao umekaa darasani mara moja ukatoka pale ukarudi zako mtaani, usio kasema kwamba mimi tayari nishakuwa nani, nimeshawiva. Hapana, wewe unahitaji upate muda wa kufanya nini? Kupata huo uzoefu kwanza, ili ukipokea mgonjwa uweze kufanya kazi vizuri na ulete matokeo mazuri. Kwa mimi hata hii semina kuitisha kila mwezi, kwani nyinyi tuna ulazima gani mimi kwamba kila mwisho wa mwezi nyinyi waite na wafanye semina, wakati kuwafundisha nishawafundisha? Na ulazima wote? Au mfano mimi nisipowaita nyinyi mtaniuliza kwa babana dokta, vipi mbona hautuiti? Sinaeleweka vizuri kwamba mkataba wetu wa kufundishana umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo hii mimi ni katika namna ya kuwasaidia nyinyi. Naamini itafika wakati kila daktari ataweza kusimama mwenyewe, sawa. Hata huku tena uhitajikaji wa huku utakuwa ni mdogo sana, utakuwa ni kwa vipindi maalum. Unaweza kukaa hata miezi 6 ukakutana mara moja. Lakini kwa sasa hivi nyinyi mnahitaji kila baada ya muda tukutane, kila baada ya mwezi tukutane. Sisi tuko pamoja, tuko pamoja hapo. Kwa hiyo hiki ninachokifanya mimi ni ihsani yangu, na kama nisingekifanya pia kusingekuwa na mtu wa kufanya nini, wa kunihoji. Bwana dokta, vipi umetufundisha afu umetutelekeza? Ah, hapana, mimi kusomesha nishasomesha, nimemaliza.
Lakini nafanya hivi ili kuwasaidia, na naamini inshallah kwa wale ambao watafuatilia hili litawasaidia sana kwa ajili ya kuwajengea uwezo na kujiamini katika kazi. Sasa bahati mbaya leo tumechelewa sana. Tumechelewa na wallahi Mwenyezi Mungu amenighafilisha kuihusisha semina siku ya hijama. Yaani mara nyingi sana napenda sana siku hii iwe katika siku mfano labda Jumatano, kwa sababu Jumatano inakuwa haina mwingiliano kama haikuangukia kwenye hijama day. Sasa Alhamis unakuta nini mzunguko wa kazi unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nitakachowaomba kwamba semina zetu tutakuwa tunazifanya Jumatano, iwe ni Jumatano. Ikiwa nje na Jumatano, labda kama itaangukia hiyo Jumatano itaangukia katika hijama day, lakini Jumatano naona imekaa vizuri kwa sababu inakuwa haina mishughuliko mingi. Sasa leo mambo yamekuwa mengi, na kusudio langu ilikuwa ni nitangulize mada kama ya kwanza rasha rasha, alafu tuingie kwenye mada mama kwa siku ya leo. Sasa tutasoma zote, lakini ikifika saa 7 kasoro tutakapoishia, tutakapokuwa tumefanya nini? Tumeishia. Ili mwezi unaofuata tutamalizia kipengele, nadhani kitakuwa kidogo, tutamalizia, tutaendelea zile mada zilizobaki za yale magonjwa 14, kumalizia mada 4 zilizobaki, yani magonjwa 4 yaliyobakia. Leo tutaanzia kwamba umuhimu ama faida ya kumfanyia mgonjwa hijama mara mbili kwa mwezi. Umuhimu au faida ya kumfanyia hijama mgonjwa mara mbili kwa mwezi, kwamba kuna faida gani ambazo zinapatikana endapo kama mgonjwa atafanyiwa hijama kwa mwezi mara mbili. Nadhani katika masomo yetu ya nyuma tumekuwa tukisoma kwamba hijama tunaweza tukaifanya kwa mwezi mara moja, lakini tafiti zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya magonjwa kama mgonjwa atafanyiwa hijama kwa mwezi mara moja, uwezekano wa kupona ni mdogo sana, na huyu mgonjwa atachelewa sana kupata nini? Kupata uponyaji. Kwa hiyo kuna faida ambazo zinapatikana kwa mgonjwa kufanya hijama katika mwezi mara ngapi? Mara mbili, kwa baadhi ya magonjwa. Ndio mada ambayo tutaanza nayo hii kwa siku hii ya leo. Na lengo hasa ni nini? Kabla sijaeleza faida, lengo la kwamba mgonjwa kumfanyia hijama mara mbili kwa mwezi, lengo kuu ni nini? Lengo kuu ni kuharakisha uponyaji wa maradhi yake. Hilo ndio lengo kuu, kwamba badala ya kumfanyia hijama kwa mwezi mara moja, kwamba mgonjwa anatakiwa afanyiwe hijama mara mbili kwa mwezi ili kuharakisha ule mchakato wa uponyaji dhidi ya maradhi yanayofanya nini, yanayomsumbua. Na kwa nini uponyaji utakwenda kwa haraka kama atafanyiwa mara mbili kwa mwezi? Kwa sababu hali ya hijama ikifanyika kwa mwezi mara mbili, maana yake unaharakisha mzunguko wa damu kuchanganya kwa haraka, kwa sababu kama tulivyoona katika nadharia ya Bwana Galen na Hippocrates kwamba asili ya maradhi yoyote anayoumwa mwanadamu ni kushindwa kuzunguka vizuri. Kwa nini? Kwa damu, kwamba damu ndio sosi ya msingi inayosababisha kuleta maradhi. Kwa hiyo tunapomfanyia hijama kwa wiki katika kila baada ya wiki mbili, hii inasaidia kuharakisha ule mzunguko wa damu kuchanganya kwa haraka, na haiwezekani kwa one day tukaweza tukampiga full. Yawezekana hatua ya kwanza tukaanza katika kiungo fulani, hatua ya pili ikaja katika eneo fulani la mwili, hatua ya tatu ikaja katika eneo fulani la mwili. Kwa hiyo kwa mfumo huu tutakuwa tumemfungua mzunguko wake wa damu katika mfumo mzima wa nini, wa mwili. Faida ya kwanza ambayo tutaitaja kwa kufanya hijama kila mwezi mara mbili ni kwamba mwili wa binadamu, miili ya binadamu inatofautiana viwango tofauti ya uchafu. Hii ndio faida ya kwanza, kwamba miili ya binadamu inatofautiana kiwango cha uchafu tofauti, hawafanani watu. Kwa mfano mathalan, ukichukua kwamba mtu mwenye kisukari, kiwango cha uchafu wa sumu alizonazo katika mwili wake hawezi akafanana na mtu mwenye tezi dume, sawa eh? Au hawezi akafanana na mtu mwenye tatizo labda la maumivu tu ya kawaida ya mwili au uchovu uchovu.
Lakini mtu mwenye kisukari bila shaka atakuwa na kiwango kikubwa cha uchafu katika mwili. Kwa hiyo faida ya kwanza tunaipata ni kwamba tunakwenda kufanikisha kuondoa uchafu kwa kiwango kikubwa katika mwili, kwa sababu binadamu wanatofautiana kiwango cha uchafu katika nini? Katika mwili. Mgonjwa mwenye maradhi sugu, mfano kisukari, figo, uvimbe, kwa maana kwa akina mama, huwa na mkusanyiko mkubwa wa uchafu kwenye damu na tishu. Kwamba watu wenye kisukari, watu wenye maradhi ya figo na watu wenye uvimbe katika kizazi kama wakina mama ama wenye matatizo kama tezi dume, hawa wanakuwa na kiwango kikubwa sana cha uchafu katika mwili. Huwa na mkusanyiko mkubwa wa uchafu kwenye damu na tishu. Mara ya kwanza ya hijama huondoa sehemu ya juu, kwa maana kwamba mara ya kwanza ule uchafu utakaotoa mara ya kwanza utaondoa sehemu ya juu, yani sehemu tu chache ya juu ya uchafu utaweza kuondoka, lakini sio kwamba ule uchafu utakuwa umefanya nini, umeweza kwisha. Kwa hiyo anapokuwa anarudia awamu ya pili, mara ya pili hufika kwenye tabaka la ndani, yani tabaka la ndani la mwili. Kwa maana unapofanya mara ya kwanza itaondoa uchafu ambao uko juu katika ile tishu za ngozi, lakini ukifanya mara ya pili, maana yake uchafu utaendelea kutoka kwa tabaka la ndani zaidi ya mwili, ambapo sasa itaenda kugusa vile viungo muhimu kama hiyo kongosho, itaenda kugusa kama figo, itaenda kugusa kama ini. Kwa hiyo itaingia ndani zaidi ule mchakato wa usafishaji wa nini? Wa damu. Kwa sababu kama tulivyosema kwamba mtu mwenye kisukari ama figo ama uvimbe, hawa wana kiwango kikubwa cha nini? Cha uchafu. Kwa hiyo awamu ya kwanza itaondoa uchafu wa juu, lakini bado hautaweza kuwa umezama ndani ya kuondoa tatizo. Lakini akirudia baada ya wiki ya pili, maana yake utakuwa uchafu ule umekwenda kuondoa kwa kiwango cha kwenda ndani zaidi ya mwili, kwa maana kuvifikia viungo vya ndani zaidi. Kwa maana usitarajie hijama ya kwanza mtu ana kisukari ukampiga hijama ya kwanza amemaliza, ukamwambia njoo mwezi unaokuja, ukatarajia kwamba mpaka mwezi unaokuja kwamba akija basi utaweza kufanikisha lengo la kuondoa ule uchafu kwa kiwango kikubwa. Maana yake bado hapa katikati tena kuna uchafu mwingine utakuwa umefanya nini? Umejikusanya. Na kumbuka wakati wa mwanzo ameanza, na kwa kuwa na kiwango kikubwa cha uchafu utakuwa umeondoa tu ule uchafu wa juu, hautaweza kuingia kwenye ule uchafu wa ndani kabisa ya mwili. Kwa hiyo unapomfanyia kila 2 weeks, yani kila baada ya wiki mbili unamfanyia hijama, maana yake kwamba wiki mbili ya kwanza utaondoa uchafu wa juu, wiki mbili ya pili utaondoa uchafu wa ndani, wiki mbili ya tatu utakuwa umeingia kiwango cha mwisho kabisa cha mwili wake, kiasi kwamba kila kiungo utakuwa umekifikia ndani ya mwili kuweza kuondoa zile takataka na uchafu na sumu na bakteria na virusi ambavyo vinasababisha maradhi katika mwili wa nani? Wa binadamu. Tunafahamiana vizuri hapo eh? Kwa hiyo wiki ya kwanza itakuwa ni kuondoa ule uchafu wa juu, lakini mara ya pili hufika kwenye tabaka la ndani ya mwili, hivyo kuondoa mizizi wa tatizo. Kwamba unapokwenda kwenye wiki ya pili, mzizi wa tatizo sasa ndio unaenda kufanya nini? Kuugusa katika mchakato wa kimatibabu. Sasa hapa kuna idea nyingine inakuja. Kuna idea nyingine inakuja ama kuna mwongozo mwingine unakuja. Kuna aina ya magonjwa ukipokea, kubaliana naye bei ya jumla mgonjwa wako, ili yeye anakuja tu kuhudhuria kliniki, lakini tayari ameshakubaliana malipo ya jumla. Hauwezi kama baba na mfano bana tiba yako bana 150,000, afu wiki mbili zijazo aje 150,000. Wewe kubaliana naye full package, sawa, kwamba bana kutokana na tatizo lako tutakutibu 300,000. Natolea mfano, sawa. Kwa hiyo ikishakuwa ni 300,000, manake kama atalipa yote kwa pamoja, kama atalipa kwa awamu mbili, lakini zile kliniki tatu zote atakazokuwa anafanya atakuwa anakuja tu kwa ajili ya matibabu, lakini malipo kashafanya nini? Ameshamaliza. Sinaeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo kama ni tu ni awamu tatu, atakuja wiki mbili ya kwanza, atakuja awamu ya kwanza atafanya, atakaa wiki mbili, atakuja awamu ya pili, atakaa wiki mbili tena, atakuja awamu ya tatu. Mchakato huu utakuwa umefanya nini? Umekamilika ndani ya mwezi mmoja na nusu, utakuwa umemkamilishia matibabu yake kwa uhakika. Baada hapo utamwambia mgonjwa wako akafanye check up, kama ni figo, kama ni ini, au kama ni shida ya sukari, akaangalie yeye amefikia hatua gani. Baada hapo unaweza kumpangia sasa mpango mwingine wa awamu nyingine inayofuatia. Imeeleweka vizuri hapa? Kwa hiyo ikishakuwa kwamba unamfanyia mgonjwa katika staili ya namna hii, Hauwezi kila awamu akija unampa in charge nyingine, bali wewe unatakiwa uweke chaji ya jumla ili kuhakikisha kwamba mgonjwa wako anakuja tu kupata huduma, wakati wa malipo kashafanya nini, kashakamilisha. Kwa hiyo hijama inapofanyika awamu ya kwanza na ile ya pili baada ya wiki mbili na hatimaye inakuja awamu ya tatu, manake utaweza kuondoa mzizi wa tatizo, mzizi wa tatizo. Faida ya pili, hijama huamsha uponaji wa mwili. Kwa maana inapofanyika hijama kila baada ya wiki mbili inasaidia kuamsha kwa haraka ule uponyaji wa nini, wa mwili. Mara ya kwanza ya hijama huamsha mfumo wa kinga. Kwa maana huyu mgonjwa ambaye tayari ana tatizo kubwa kama hilo la figo ama ana shida ya ini ama ana shida ya sukari, unapofanya hijama ya kwanza, sawa, huamsha mfumo wa nini, wa kinga. Kwa maana mfumo wa kinga unaamka. Kwa hiyo unapokwenda kwenye hijama ya pili, huongeza kasi ya mwili kutengeneza seli mpya. Sinaeleweka vizuri? Kama mgonjwa wetu unavyoona, tumemfanyia awamu ya kwanza hakuwa na hisia ya maumivu, lakini awamu ya pili amepata hisia ya nini? Ya maumivu. Sawa, akija awamu ya tatu, maana yake zile hisia zitazidi kufanya nini? Zitazidi kuongezeka. Mchakato huu ukifanyika kwa weledi, basi bila shaka mgonjwa kila awamu anayokuja ataona amesogea kutoka mahala pamoja kwenda mahala pengine. Pia tulikuwa na mgonjwa ambaye tumemfanyia ile hijama ya pili, yeye alikuwa na infection katika damu na imemletea matatizo mengi sana, kuonekana ana shida katika moyo, ana shida katika figo zake. Lakini alipofanya hijama ya kwanza nikampa ushauri arudi baada ya wiki mbili, ambapo leo ni wiki ya pili amerudi. Moja kati ya maneno ameyazungumza, nadhani mtakuwa mmemsikia yule bwana alipokuwa anasema, mimi kwa sasa hivi nikipata changamoto sendi kokote, nitakimbilia kwenye hijama. Maana yake nini? Kafanya wiki ya kwanza, kuna kitu kaja kuona tofauti, kwamba kichwa chake ilikuwa na tatizo moja, kwamba akipata tempa basi anahisi athari kubwa sana katika kichwa, yaani kichwa kinavurugika na maumivu yake yanakuwa sio ya kawaida. Lakini kajikuta wiki mbili za kwanza baada ya hijama, hiyo institution imefanya nini? Imepungua kwa kiwango kikubwa mno. Kwa hiyo kaja kufanya ya pili, mpaka ananiambia bana, hiyo hapo ya juu kichwani dokta, hiyo iongezee kukaza. Nikamwambia shehe, hii mwisho mara mbili. Ananiambia niongezee kukaza ile ya kwenye afuhu ile. Nikamwambia hapana shehe, mwisho mara mbili. Yaani anahisi kwamba sijambana sawa sawa, nimuongezee zaidi. Sinaeleweka vizuri? Ndio uone kwamba hii tiba jinsi ilivyo, ikifanyika vizuri, hakuna mgonjwa ambaye atapokea vibaya. Yaani yale manufaa atakayoyapata ndio atakayomshawishi yeye kuendelea kuipenda hii tiba na hatimaye kuwa ni muumini mzuri wa hii tiba. Kwa hiyo tunaamini watu kama hawa ndio wanatuongezea sisi utambulisho wetu, lakini pia wanaongeza kwetu sisi kukubalika kwetu katika jamii. Kwa hiyo hijama ya kwanza itaamsha kinga. Ndio maana tumesema ile ya kwanza unapomtibu mgonjwa mwenye kisukari au mwenye figo, pale wewe unachokifanya unaamsha kwanza nini? Kinga. Kwa hiyo usitarajie mgonjwa wa kisukari kaja kufanya hijama leo, kesho akienda kupima sukari itakuwa imekaa sawa, haiwezekani. Au ana shida ya figo. Sinaeleweka vizuri? Lakini wakati huo huo zingatia tena kwamba huyu ambaye amekujia kwako ana shida hiyo ya figo ama ana shida ya ini, lazima kwanza uangalie ile weakness ya huyu mgonjwa, udhaifu wake upo vipi. Kama ukiona hali yake iliyokuwa nayo kumvuta damu kwa njia ya kapsi itamdhoofisha, basi huyu mfanyie hijama kama wanavyofanya wale watoto wale. Sawa, unampiga tu vichale vichale, pa, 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 mwili mzima unamchanja. Sawa, unamchanja kuhakikisha mzunguko wote ile bodi la juu lote unafanya nini? Unampiga vile vichale vidogo vidogo, alafu baada hapo unakuwa umempaka spirit, umempaka mafuta, yani hapo kazi umemaliza. Ila baada ya kumchanja hakikisha umeacha vile vijidamdamu vitoke alau kwa dakika 10 mpaka 15. Sawa, kabla kumpaka spirit, mwache kwa alau dakika 10 mpaka dakika 15. Huyu hapo atakuwa umeamsha kitu. Akija awamu ya pili huyu, kwa watu wa design kama hii, usimpangie sasa wiki mbili tena huyu. Huyu maana yake ushamjua na udhaifu zaidi wa kiafya. Amekuja leo mpangie siku tatu, anakuja tena unamfanyia tena vile vile. Huku unampa mafuta ya kwenda kupaka zile siku tatu ili kuweza kuziponya haraka zile jeraha. Akirudi baada ya siku tatu utamfanyia tena hiyo hiyo. Yaani hapo unamwandaa huyu mgonjwa kuja kumfanyia hijama kubwa. Umeeleweka vizuri?
Kwa atakwenda sasa wewe mwenyewe hata daktari wewe mwenyewe utajiridhisha, kwa maana hata anavyokuja muonekano wa sura yake, ile weight yake, utaona kwamba sasa mgonjwa wangu kidogo amefanya nini sasa, ameanza kuiva. Naweza nikampiga akhdaini, naweza nikampiga kahil, naweza nikampiga katifaini. Utaanza kumpiga zile kwanza kuondoa sumu. Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo utapiga hizo, utapiga yafuhu, utamwacha. Akija wiki mbili sasa zile unakuja sasa unaongeza. Utaondoka kwenye katifaini peke yako, utakuja kwenye kupiga kwenye figo, utakuja kupiga kwenye eneo la ini, sawa? Na utakuja kupiga kwenye kiuno kama ni eneo la diski na lamba, unaongeza point. Ataondoka. Akija awamu nyingine, huyu unakuja kumaliza eneo la chini mpaka kwenye nini? Kwenye miguu sasa. Bila shaka hapa huyu mgonjwa utaona amepata mabadiliko makubwa na hijama haitomdhoofisha, kwa sababu umefuata zile procedure za jinsi ya kuweza kumtibia mgonjwa wako mchakato mmoja baada ya mchakato mwingine. Jamani, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuna yule ambaye anakuja, unaweza kumfanyia hijama moja kwa moja kuvuta damu kwa sababu weight yake iko vizuri, sawa, afya yake iko vizuri, unamfanyia moja kwa moja kuvuta damu, lakini unampangia kila baada ya wiki mbili kwa ajili ya kupata uharaka wa kuondoa zile sumu. Lakini kuna anakuja kwamba anahitaji hijama lakini hawezi moja kwa moja kuingia kwenye hijama kumvuta nini? Kumvuta damu. Huyu utaanza kumwandaa kwanza mwili wake kwa ajili ya kumfanyia hijama kuvuta damu. Sawa eh? Sasa huyu kumwandaa kwa ajili ya kumvuta damu lazima udabo. Umemfanyia leo, unamwacha siku tatu, anakuja tena unamfanyia tena ile ya kuamsha kinga. Unamwacha anaenda anakaa siku tatu, unamwamsha tena. Alafu baada hapo sasa ukishakumwona mgonjwa wako kidogo kama kaimarika imarika, na kama kuna baadhi ya dawa ulizomwandalia akawa anatumia, ukaona akaanza kuimarika, sasa hapo utampangia appointment sasa kuja kufanya nini? Kufanya tiba ya hijama. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo faida ya pili ya hijama ya kila baada ya wiki mbili tumesema hijama huamsha uponyaji wa mwili kwa haraka. Lakini kwa nini inaamsha uponyaji wa mwili kwa haraka? Kwa sababu anapofanyiwa awamu ya kwanza ile inaamsha kinga, na awamu ya pili huongeza kasi ya mwili kutengeneza seli mpya, ambapo husaidia uponaji wa tishu, misuli na neva. Kwamba anapokuja kwenye ile hijama ya pili kwa yule ambaye tunavuta damu sasa, kaja ya kwanza tukamwacha wiki mbili, amekuja awamu ya pili. Akija awamu ya pili tutakuwa tunaongeza ule mzunguko wake sasa wa damu, lakini na kuharakisha, lakini pia kutengeneza seli mpya za kinga za mwili, lakini sambamba na kusaidia uponyaji wa tishu, kwa maana kama hizo tishu kama za ini, kama ini, figo na nini, lakini pia misuli yenyewe pia inaimarika misuli kwa ajili ya kupitisha damu sawa sawa, maana saizi ya misuli inaongezeka sasa, mzunguko wa damu unaimarika, lakini pia na neva, kwa maana mifumo yake ya fahamu inakuja inarekebishika na inakaa sawa. Kwa hiyo ni faida ya pili katika hijama kila baada ya wiki mbili, inasaidia sana kuamsha uponyaji wa haraka kwa sababu ya michakato hii inavyokwenda awamu ya kwanza na awamu ya pili. Faida ya tatu, mzunguko wa damu unaboreshwa zaidi. Faida ya tatu, mzunguko wa damu unaboreshwa zaidi. Mara ya kwanza huondoa damu iliyojaa uchafu inayozuia mzunguko sahihi, kwamba anapokuja ile hijama ya kwanza unaondoa damu chafu ambayo yenyewe ile damu chafu ndio inazuia mzunguko uliokuwa sahihi. Kwa hiyo mara ya pili anapokuja basi mzunguko unakuwa huru zaidi, seli mpya hupata lishe ya kutosha, oksijeni na damu safi, hivyo huharakisha tiba na uponyaji wa haraka. Na kama tulivyosema kwamba binadamu wewe ni oxygen, sawa? Wewe hapo ulipo ni oxygen. Wewe hapo ulipo ni fire, ni moto, sawa? Wewe hapo ulipo ni udongo, kwa maana ardhi. Wewe hapo ulipo ni water, maji. Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo damu ni moja katika chanzo kikuu cha maradhi ya binadamu. Kwa hiyo tunasema kuna faida ya kufanya hijama kila baada ya wiki mbili, kwa sababu inakwenda kuongeza mzunguko ulioboreshwa wa damu. Kwa nini? Kwa sababu awamu ya kwanza tutafanikisha kuondoa damu iliyojaa uchafu, ambayo hii damu ndio kikwazo cha mzunguko sahihi wa nini? Wa damu. Kwa anapokuja mara ya pili baada ya hizo wiki mbili sasa tunakwenda sasa kuongeza sasa unakuwa mzunguko wa damu unakuwa huru zaidi. Maana yake sasa mzunguko wa damu unaenda kuongezeka. Na ni kweli nadhani tumetoa kumfanyia mgonjwa mwingine, huyu mgonjwa alikuwa na shida sana ya mgongo. Yaani kiasi kwamba hata baada ya hijama yani damu yake inaita. Yaani hata baada ya hijama ile damu yake inafanya nini? Inaita, lakini huwezi ukaendelea tu kumvuta tu damu mtu.
Lazima kuna uangalia vipimo, lazima uangalie kiwango cha ule uchafu jinsi ulivyofanya nini, ulivyotoka. Lakini nikamthibitishia nikamwambia, unaona kwamba hijama yako ya kwanza uliyokuja na hii ya pili na hii ya tatu ya leo, ya tatu inaonekana damu yako imekubali zaidi sasa kwenye mzunguko. Na damu inapokubali kwenye mzunguko wa mwili, maana yake ndo afya imefanya nini hapo? Afya ishafanya nini? Ishakubali. Yaani wanasema gari imewaka. Tunaelewana jamani? Hapo gari inakuwa imefanya nini? Gari inakuwa imewaka. Kwa hiyo hijama ya kwanza inasaidia sana kwenye kuondoa ile damu chafu kwanza iliyojaa uchafu, ambayo na yenyewe ndio chanzo cha kuzuia mzunguko mzuri wa damu. Anapofanya hijama ya pili baada ya wiki mbili, hii inasaidia sasa kuweka uhuru zaidi wa mzunguko wa damu, seli mpya hupata lishe. Kwa maana gani? Kama tulivyosoma kwenye kozi yetu ya hijama kwamba damu ndio huulisha seli nyingine za mwili. Kwa hiyo seli zote za mwili ili zipate virutubisho, lishe bora, lazima kuwe na mzunguko mzuri wa nini? Wa damu. Kwa maana ukizungumzia kongosho, ukizungumzia ini, ukizungumzia figo, ukizungumzia moyo, yani viungo vyote vya mwili na seli zote za mwili ili ziweze kupata lishe zinahitaji mzunguko mzuri wa nini? Wa damu. Kwa hiyo awamu ya pili, mzunguko wa damu unapokuwa huru, maana yake seli mpya hupata lishe ya kutosha. Zile seli mpya ambazo zimezaliwa hupata lishe ya kutosha, na kwa maana hiyo afya inazidi kufanya nini? Kuimarika. Oxygen na damu safi, kwa maana pia kiwango cha oxygen katika mwili kinafanya nini? Kinaongezeka, na oxygen ikiongezeka katika mwili, maana yake sasa tunasema fitness ya mwili inazidi kwa katika ubora wake. Lakini pia hali hiyo itaweza kuamsha ama kuharakisha tiba, kwa maana kwamba sasa uponyaji wa kiasili utaweza kufanya nini? Utaweza kupatikana. Na hii sio tu tunazungumzia figo, ini, magonjwa ya sukari au uvimbe, lakini pia hata wenye mashayatini. Usio kampangia mtu mwenye mashaitani hijama mwezi hadi mwezi, mpige hijama kila tena ikiwezekana kama afya yake iko vizuri. Mtu mwenye mashaitani mpige hijama kila wiki. Akipiga Alhamis ya leo, Alhamis nyingine aje anapiga tena viwembe. Anakaa tena Alhamis inayofuata anakuja tena anapiga nini? Viwembe. Huyo sheitani anaona sasa kwamba nyinyi mnataka kuniua. Hana uwezo wa kukaa katika huo mwili. Lazima ataondoka biidhnillah. Kuna wakati mmoja nadhani tulikuwa na Dr. Tumaini, tulikuwa tunamfanyia hijama. Akaanza kuleta mbwembe ndani katikati ya tiba kabla hata ya kuchanjwa bado. Mwana daktari kabila niite kwamba bana nakuomba uje, maana hali huku si shwari. Nikaingia mimi kule. Kuingia kule tukaenda kumkaba zile sehemu zake zile. Baada ya kumkaba tukaanza kumchanja kwa haraka zaidi bila kuchelewa. Mwisho alisemaje? Alisemaje? Mnaniua bure. Yaani jina yeye anasema kwamba mimi nafanyaje? Mnaniua bure. Kwa maana sheitani wa ama majini waliotawala katika mila ya binadamu, hakuna kitu wanakiogopa na hatari kwao kama tiba ya hijama. Sasa ukimwambia, ukimfanyia leo eti tumemwacha tena mwezi mzima ndo anakuja kumrudia tena. Usikariri hayo hayo leo yasoma darasani. Ndio maana kwamba semina ya kila mwezi, kwa maana kwamba tafiti zinafanyika. Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi Allah ni shahidi juu ya hili. Sawa, wakati mwingine mimi usingizi wangu usiku unakuwa ni mdogo sana kwa tafiti hizi kazi. Kwa sababu mimi naamini hakuna ufanisi mzuri katika hizi kazi kama ukawa ni mvivu. Na ndio maana sasa nimeanza kupiga panga kwa wazembe. Na nitaendelea kupiga panga. Yaani bora nibaki na madaktari katika grupu 10, lakini wanao nini, wanao respond yani. Yaani kwamba ukifanya kitu yani wanaonyesha kwamba wao wako active. Lakini mtu kalala tu, kalala. Yaani mwezi mzima mtu au miezi mitatu hata kuweka like katika grupu anashindwa. Weka like. Sasa unauliza huyu mtu yupo anafanya kazi afanye kazi? Na kuna mchaka mchaka mwingine unakuja wala hauna muda mrefu nitautangaza. Yaani huo mchaka mchaka tutaenda nao hivyo. Yaani hapa nataka tupate watu sahihi. Ili hata kama mtu tunampa cheti, tunampa na kitambulisho cha KAMNA Hijama Clinic, tunaona kwamba huyu kweli amewiva. Lakini sasa ndugu yangu umekaa tu miezi yako mitatu ile darasani, basi unaona ushamaliza. Mbaya zaidi, wengine mmeingia kwenye tamaa mbaya. Wengine mmeingia kwenye tamaa mbaya. Labda kwa kuhisi labda mgonjwa wako ukimleta hapa kwamba labda KAMNA Hijama Clinic ndio itachukua malipo yote ya ile kazi. Nani kakwambia hivyo? Wewe mlete mgonjwa wako hapa kliniki, mlete kliniki. Niambie dokta, kuna mgonjwa hapa anahitaji matibabu, nahitaji nije nifanyie hapo kama nini kwenye kliniki yetu. Wewe njoo naye, vaa overall lako, ingia kwenye chumba cha tiba, utapewa ushauri, utapewa miongozo yote.
Ataangaliwa ile hali ya mgonjwa kwamba je, anafaa afanyiwe hijama kuvutwa damu kwa wakati ule au hafai, au apewe muda kidogo. Ukiwa wewe mwenyewe uko nyumbani hujui baadhi ya vitu, hujawa na uzoefu navyo, unaweza ukajikuta wakati mwingine yakakutokea kesi ambazo sio itarajia. Kibaya zaidi, vibali hamna. Kibali wewe huna. Sasa limekutokea kula kutokea pap, jamaa kazima jumla. Unafanyaje? Unafanyaje? Upate watu waungwana, falilahi alhamdu. Lakini kama ukipata watu ambao sio waungwana, tayari ishakuwa nini? Ishakuwa ni kesi. Lakini ukimleta mgonjwa hapo hapa kliniki, mimi namsifu sana Dr. Tumaini sana sana. Pamoja nafanya naye kazi kwa karibu mno, lakini bado kuna baadhi ya institution akizipokea anaona kwamba bwana nikafanya ofisini. Sinaeleweka vizuri. Sio Dr. Tumaini, hata Dr. Mwantuma anawaleta wagonjwa hapa ofisini. Pamoja kwamba mtu tayari ana uzoefu, amekaa kwenye kazi kwa muda mrefu, lakini bado anahisi hapana, mwalimu ana nafasi yake ya kuniongezea nini? Uzoefu. Sinaeleweka vizuri. Wewe njoo hapa, mteja wako ulichokubaliana nacho mtafanyana wenyewe, mtakubaliana wenyewe, mtalipana wenyewe. Wewe utaacha tu ile ofisi. Kama ni 20,000 ya ofisi utaacha ofisi tu. Sinaeleweka vizuri. Acheni hizi tamaa ambazo hazina maana. Unaweza ukafanya kazi yako kwa tamaa ya kupata haraka, ukaharibu kazi, ukashindwa kupata kazi za ziada mbele. Sinaeleweka vizuri. Au ukakosa matokeo mazuri katika ile kazi, mtu asinini asikutafute kwa mara nyingine, au asikutafutie mtu mwingine. Lakini ukimfanya vizuri ukapata matokeo mazuri, huyu siku nyingine atafanya nini? Atakutafuta kwa mgonjwa mwingine, na wewe ndio soko lako linazidi kufanya nini? Kukua vizuri, na ndio linazidi kujiimarisha. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, nampenda sana mtu ambaye yuko free, yani hajiumizi kichwa kuona kwamba labda dokta anaweza akafikiria vitu vingine au akanifanyia vitu vingine. Hapana. Mimi tayari kama ni brand yangu, kama ni market yangu ni kubwa mno. Sinaeleweka vizuri. Naelewa vizuri eh? Kama ni brand ishakuwa, kama ni brand tayari natambulika, kama ni kujitangaza najitangaza na naendelea kujitangaza. Wewe utakayemleta unatengeneza brand yako wewe mwenyewe. Sinaeleweka vizuri. Ukifanya vizuri unakuwa unafanya vizuri kwa ajili yako. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja kufanya hijama ya pili, tunasaidia kwenye kuharakisha ule uponyaji, kwa sababu tunakuwa tumemaliza kile kiwango cha sumu na tukawa tumeingia ndani zaidi ya mwili kwa ajili ya kuweza kuondoza zile detox zote, kwa maana sumu, na hatimaye mwili kuzidi kuimarika kiafya. Faida ya nne, kuondoa uchafu uliosambaa katika maeneo tofauti. Kwa maana hii hijama kila baada ya wiki mbili, faida yake ya nne inayopatikana, kuondoa uchafu uliosambaa katika sehemu tofauti za mwili. Wewe unaweza ukaona kwa baba mtu wa kisukari maeneo yake ni yale yale tu ya pointi zile za sukari. Lakini mtu wa kisukari inawezekana na kesi nyingine nyingi. Kwanza kumbuka, mtu mwenye kisukari sio ajabu kuona anakuwa na dhaifu jinsia, udhaifu wa tendo la nini? La ndoa. Kwa maana mtu wa kisukari lazima na mifumo yake ya uzazi inakuwa haipo sawa. Si ajabu mtu wa kisukari pia akawa na shida ya pressure, kwa maana ana tatizo ya nini? Ya moyo. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukapita tu ile maeneo ya kisukari peke yako ukamaliza ukadhani ametosheleza. Kwa hiyo huu mchakato wa kwamba leo wiki hii umemfanyia eneo hili, wiki inayofuata utaongeza baadhi ya maeneo ili kuzidi kusambaza ile huduma katika mfumo wa mwili, kuimarisha ule mzunguko wa nini? Wa damu. Kwa hiyo katika faida inayopatikana ya hijama kila baada ya wiki mbili, kuondoa uchafu ambao uliosambaa katika maeneo tofauti ya mwili, katika maeneo tofauti tofauti katika mwili. Maradhi mengi huathiri sehemu zaidi ya moja mwilini. Sawa? Maradhi mengi huathiri zaidi ya sehemu moja katika nini? Katika mwili. Nyie hamjawahi kuona watu wenye sukari wanaharibika hadi macho? Hamjawahi kuona watu wenye pressure wanaharibika mpaka macho? Kwa hiyo anaumwa pressure lakini mpaka macho yamefanya nini? Yameathirika. Je, hivi vyote wewe utamaliza kwa siku moja? Haiwezekani. Lazima kuwe na mchakato. Mchakato wa kwanza utachukua hapa hadi hapa, mchakato wa pili utachukua hapa hadi hapa, mchakato wa tatu utatanua wigo, utakamilisha, hatimaye mgonjwa wako atajikuta kila kiungo kimerudi katika hali yake. Kwa hiyo faida ya nne katika kufanya hijama kila baada ya wiki mbili, husaidia sana kuondoa uchafu uliosambaa katika maeneo tofauti ya mwili. Kwa sababu gani? Maradhi mengi katika mwili huathiri maeneo mengi ya nini? Ya mwili. Mfano figo. Mfano figo huathiri mgongo. Mtu yote mwenye maradhi ya figo pia mgongo huwa unafanya nini? Huwa unauma. Lakini pia mtu mwenye maradhi ya figo hupata athari ya kichwa. Kichwa pia kinafanya nini? Kinakuwa kinamsumbua. Wewe hivyo vitu vyote utavimaliza kwa wakati mmoja? Haiwezekani. Utampiga pointi za figo, lakini siku nyingine utaenda kwenye kichwa, siku nyingine utaenda kwenye maeneo mengine, ili kuimarisha ule mzunguko mzima wa mwili wake ili kuweza kupata afya njema. Tunafahamiana vizuri. Lakini pia hijama ya kwanza huweza kulenga mgongo, ya pili kichwa. Kwa maana mtu mwenye figo mfano, hijama ya kwanza italenga mgongo kwa ajili ya kutibu hayo maradhi ya figo. Sawa? Alafu hijama ya pili akija utapiga mgongo kama kawaida, lakini utaongeza kitu. Utaongeza kwenye nini? Kwenye kichwa. Kwa sababu maradhi ya figo yanaathiri pia nini? Yanaathiri kichwa. Lakini pia wakati huo kwenye kichwa utaongeza na miguu, kwa sababu maradhi ya figo pia huathiri nini? Miguu. Utaona mtu miguu imefanya nini? Imevimba. Kwa maana maji yenye sumu yale pia huwa yanakuja kujenga kambi wapi? Miguuni. Hali hii inaweza kuathiri ute katika joint za mwili na hatimaye mtu kujikuta anapata maumivu ya nini? Ya miguu. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo unapofanyia hijama moja mpaka mwezi ujao, huyu hawezi kupata matokeo, lakini akifanya kila baada ya wiki mbili, ya kwanza utafanya mgongo, ya pili utagusa kichwa, ya tatu utagusa mgongo, kichwa na upande wa nini? Wa miguu, kwa sababu mwili unazidi kufanya nini? Unazidi kujijenga. Lakini pia hii huwezesha usafishaji wa mwili wote badala ya sehemu moja tu. Kwa maana kwamba tunaposema kwamba huondoa hijama kila baada ya wiki mbili ina faida, kwa maana huondoa uchafu uliosambaa katika maeneo tofauti ya mwili. Kwa maana hii hijama husaidia sana kuwezesha usafishaji wa mwili wote badala ya kugusa maeneo tu machache, ambayo wakati mwingine hayo maeneo pekee yake machache hayatoshelezi kufungua mzunguko wa nini? Wa damu. Nadhani kwa hali ya namna hii, na ndio maana wanaofanya hijama kienyeji unakuta wagonjwa wao hawapati nini? Hawapati matokeo. Sinaeleweka vizuri. Wale walioridhika na kwa kukaa mara moja akasoma bila kufanya tena tafiti za ziada, basi watu wa namna hii siku zote watakuwa wanamfanyia mtu hijama afu haoni kwamba hijama ina matokeo. Mwisho wa siku na wewe mwenyewe daktari unakata nini? Tamaa, unaona kwamba hii tiba bana tumesoma tu kwenye makaratasi lakini haina ukweli wote. Ina maana hapo umempinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe tatizo sio tiba, tatizo ni wewe. Wewe mtaalamu ndio mwenye matatizo. Faida ya tano, athari za kemikali, chakula na mazingira. Kwamba jamii tulionayo leo, jamii tuliokuwa nayo leo, watu wa leo huathirika kwa haraka kwa sumu kutokana na chakula kilichowekwa viungo bandia. Kwa maana leo jamii yetu kubwa, ukisema umfanyie hijama leo, aje wiki ijayo, alafu hapa katikati anakuuliza vipi dokta, nyama sinaweza nikala sasa hivi? Unaona, unamwambia ndio, kwa kuwa masaa 24 yashapita, wewe kula tu nyama. Kwa hapa katikati anakula nyama, anakunywa soda, sio nafanyaje? Huyu alikuja na shida mifupa, huyu alikuja ana shida labda mfano, labda ana shida ya maumivu ya mwili. Amefanya hijama leo, anasubiri kliniki mwezi unaokuja, hapa katikati anajaza sumu kama kawaida. Chipsi, mayai, si nini, kila kitu anapeleka. Alafu tarehe nyingine imefika ya hijama, anakuja tena. Akija misumu kibao isharudi kama ilivyokuwa mwanzo. Unamfanyia tena nini? Hijama. Atapona? Hawezi kupona huyu. Atachelewa kupona. Kwa sababu akitoka hapa mazingira yale anayoishi yanamlazimisha kula sumu zaidi. Lakini kama atakuwa anafanya hijama kila baada ya wiki mbili, unaharakisha mchakato wa kuondoa sumu na una uwezo wa kumpa masharti ndani ya hizi wiki mbili, hiki hiki usiguse kabisa. Sawa? Badala yake kunywa maji ya kutosha, kula mboga mboga. Kwa hiyo utaweza kumdhibiti. Wewe unaweza kumdhibiti mgonjwa mwezi mzima? Hawezi. Lakini ukimpa 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks, maana hata ukimpa masharti anaweza kufanya nini? Akazingatia, kwa sababu anajua ni muda fulani tu. Baada ya hapo, haya kula sumu zako sasa. Lakini wakati ile kesi ya ugonjwa umefanya nini? Ushaimaliza. Kwa hiyo watu wa leo huathirika kwa haraka kwa sumu kutoka kwenye vyakula ambavyo vilivyowekwa viungo bandia. Tukisema viungo bandia mnaelewa. Sawa, wanaita si rose masala, sijui rose masala inatengenezwa kutokana na nini? Siku takataka gani? Yaani watu wanachukua vitu ambavyo havi? Royco, unasikia kati hiyo Royco. Yaani viungo bandia vimekuwa ni vingi. Watu hawaungi kwa viungo vya asilia. Sasa hivi viungo vyote wanavyotumia kwenye mboga, vyakula wanavyokula, sasa haya yote yanaweza kaleta madhara makubwa sana katika afya zao. Kwa hiyo kupitia tiba ya hijama kila baada ya wiki mbili utaweza kuzuia hayo yote hayo, utadhibiti kwamba hakikisha viungo utakavyotumia viwe viungo original. Kama ni kitunguu, unga kitunguu, pika kitunguu kwa kitunguu. Weka mchemsho wako, weka kitunguu, acha kabisa habari ya mafuta kwa huu muda. Hata hivi vitu vya kukaanga, vina athari kubwa kwa mtu anayefanya hijama.
Yawe ni maandazi, iwe ni mihogo ya kukaanga, maadamu yupo katika kliniki ya hijama, mwambie acha kabisa kula vitu vya kukaanga kaanga, acha kabisa. Kwa sababu hivyo vyote ni sumu, ni kemikali hizo. Kwa badala yake atumie nazi, apike chukuchuku, hivyo ndio vitu ambavyo anatoka afanye nini? Atumie. Na nazi yenyewe sio nazi bandia. Atumie nazi hizi, nazi za asili kabisa. Baki hata nazi hizo nazi, kuna nazi za supermarket. Au hamna? Zipo nazi za supermarket. Kwa hiyo kula vitu vya kula vyenye viungo bandia, lakini pia dawa nyingi. Watu wanakula sana dawa. Watu wanakula sana dawa. Kwa mfano mtu mwenye kisukari, wewe ushamfanyia hijama leo, anasubiri mwezi unaokuja. Hapa katikati anakula dawa za kisukari kama kawaida. Zile dawa zenyewe tayari ni nini? Ni sumu. Au ana pressure, hapa katikati anakula tena dawa za pressure kama kawaida. Kwa hiyo wakati anarudi kliniki ya pili, wewe utamwachisha zile dawa za pressure kwa yale masaa 24 ya tiba. Lakini kama utamfanyia hijama leo, unamwambia baada ya wiki mbili urudi. Hizi wiki mbili kunywa vitunguu saumu, achana na habari za dawa za pressure. Sawa? Utamsaidia sana. Utamsaidia sana kwa maana wewe utampa mbadala. Alafu wakati huo anakunywa maji ya kutosha, inasaidia kuflash, anakojoa sana, maana yake anapunguza kiwango cha nini? Cha sumu. Kwa sababu msingi wa hii damu mpaka inabeba maradhi ni kwa sababu sumu nyingi zimejaa katika nini? Katika mwili. Kwa hiyo dawa nyingi pia zinasababisha watu kukusanya uchafu mwingi, kemikali nyingi katika mwili. Lakini pia kemikali za vipodozi na mazingira pia. Hijama ya mara moja haiwezi kushughulikia mzigo wote huu. Kwamba mtu anakula vyakula vya viungo vya bandia, anakunywa madawa, sawa, lakini wakati huo mgonjwa huyu huyu anatumia kemikali za vipodozi, alafu utegemee hijama mara moja itaweza kuondoa mzigo wote, haiwezekani. Hicho kitu hakipo. At least baada ya wiki mbili anarudi katika hijama, au baada ya wiki moja anarudi katika hijama, huyu itamsaidia. Kwa hiyo hijama ya kila baada ya wiki mbili ina msaada mkubwa sana katika kuondoa athari za kemikali na chakula, vyakula anavyokula na hali ya mazingira, hasa vile vyakula ambavyo vimetiwa viungo bandia. Kurudia hijama kunasaidia kutoa takataka za muda mrefu zilizosambaa kwenye mishipa na ngozi. Kwa hiyo hii ni faida ya tano ambapo inasaidia sana kwa mtu ambaye anafanya hijama kila baada ya wiki mbili, inamsaidia sana mgonjwa kuweza kurahisisha matibabu yake. Ushauri, kabla hatujaendelea, ushauri. Hijama ya pili ifanyike siku 7 hadi 14 baada ya kwanza. Mnanielewa hapo? Ehe, hijama ya pili, yani mgonjwa baada ya kuwa amefanya hijama, basi afanye hijama ya pili ima wiki moja baada ya ile au afanye wiki mbili baada ya ile. Kwa maana hapo utazingatia nini? Utazingatia fitness ya ule mwili wa mgonjwa. Sinaeleweka vizuri. Na kama nilivyosema, ukimwona mgonjwa wako ni dhaifu sana, basi kabla ya kumfanyia hijama kumtoa nini? Damu, mfanyie ile hijama kuamsha kinga kwanza, ya kumchanja chanja tu mfumo mzima wa nini? Wa mwili, ili kuamsha zile kinga zake za mwili kabla ya kumfanyia hijama ya kumtoa damu. Mgonjwa awe na lishe bora. Huu ni ushauri kwanza kabla tuendelee pale, sawa? Tumesema kwanza hijama ya pili ifanyike siku 7 hadi 14 baada ya hijama ya kwanza. Lakini pili, mgonjwa awe na lishe bora, maji ya kutosha na awe katika hali ya kupumzika. Kwa maana asiwe na movement za kufanya kazi za nguvu sana. Kumbuka kwamba tunahitaji nishati yake ya kutosha isaidie kwenye uponyaji wa nini? Wa yale maradhi yanayomsibu. Kwa hiyo mgonjwa atafanya hijama ya pili siku 7 baada ya hijama ya kwanza au siku 14. Lakini pia mgonjwa akatoa anatakiwa awe na lishe bora. Hapa tukisema lishe bora kwa maana ale mboga mboga za kutosha, mchemsho, chukuchuku isiyokuwa na mafuta aina yoyote, lakini wakati huo anywe maji ya kutosha kutegemeana na uzito wake, lakini pia awe na mapumziko, yani asifanye kazi zenye nguvu au asitumie nishati yake kubwa kwenye kufanya kazi zenye nguvu. Hii itasaidia sana kuufanya mwili wake ujitengeneze upya, ujijenge upya. Na pointi za hijama ziwiane na aina ya maradhi. Kwa maana huyu mgonjwa anayefanya hijama kila baada ya wiki mbili ziwiane na maradhi yake yanayosumbua. Sinaeleweka vizuri. Kwa kama tulivyosema, mtu huyo mwenye figo anahusisha maradhi yake kwenye mgongo, yanahusika maradhi yake kichwa, lakini pia na miguu pia inafanya nini? Inahusika. Kwa hiyo huu mchakato wa kubadilisha hatua moja kwenda hatua nyingine, ikianza na mgongo, basi hatua ya pili itakuja mgongo na kichwa. Itaenda hatua ya tatu akija itakuja mgongo, kichwa na nini?
Miguu. Inaeleweka vizuri? Kwa hiyo utakuwa unaongeza kadi muda unavyozidi kwenda mbele na kadi mwili unavyozidi kufanya nini? Kuimarika. Na huku mgonjwa wako kutoka distance ya hijama ya kwanza kwenda hijama ya pili, katikati hapa ahakikishe anapata lishe bora, sawa? Anakula hivyo mboga mboga, mchemsho wa mboga mboga, anakunywa maji ya kutosha, anapata muda wa kutosha wa kupumzika, yani apunguze viwango vya kufanya kazi ndani ya kipindi cha kliniki ya tiba ya hijama. Kwa hiyo ulikuwa ni ushauri kama daktari, wewe unatakiwa upokee, uchukue hilo uende ukafanyie nini? Ukafanyie kazi. Faida ya sita, mwili hujifunza kupitia hijama. Kwa maana hijama kila baada ya wiki mbili mwili hujifunza. Yaani mwili nao unahitaji muda wa kujirekebisha. Kabla hapo ulikuwa umezoea nini? Kula dawa, si ndio? Sasa mwili unahitaji kujifunza, sasa uache kula nini? Uache kula dawa, badala yake ujijengee tiba yenyewe mwili ukiwa kama ni natural body, sawa, twende kwenye natural food, lakini wakati iwe ni natural medicine. Kwa hiyo huu mfumo wote huu mwili unahitaji nini? Unahitaji kupata elimu kwanza. Sasa elimu hii sio elimu ya kuufundisha kwa maneno. Hivi vitendo vya hijama unavyofanya mwili unaofundisha. Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo mwili hujifunza kupitia tiba ya hijama. Kivipi? Hijama ya kwanza huonyesha mwili maeneo yenye udhaifu na huzindua mfumo wa fahamu. Sawa? Hijama ya kwanza anapofanya huonyesha maeneo yenye udhaifu, lakini pia wakati huo huzindua mifumo ya nini? Ya fahamu. Mifumo ya fahamu huzinduka. Maana yake mtu anapokuwa na maradhi, mifumo ya fahamu inakuwa imefanya nini? Imesizi. Kwa hiyo anapofanya hijama ya kwanza inaamsha ile mifumo ya fahamu ianze kufanya nini? Ianze kufanya kazi yake. Hijama ya pili hutumia sasa uzoefu huo huo ufanisi zaidi. Kwa maana kwa kuwa ya mwanzo tumejifunza, imeamsha mifumo ya fahamu. Kwa hijama ya pili sasa ule uzoefu wa hijama ya kwanza ndio inakuja kuamsha sasa mifumo mingine ianze kufanya nini? Ianze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunasema faida ya nyingine ya sita kwa hijama ya kila baada ya wiki mbili husaidia mwili kujifunza kupitia tiba nini? Ya hijama. Kwa maana kujifunza kujitengenezea kinga na kujiimarisha katika kinga wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mwili kiasili unajiponya wenyewe, mwili kiasili unajitengenezea kinga wenyewe, lakini unahitaji usaidizi wako wewe wa kuiletea tiba ambayo itasaidia hivyo vitu viwe active muda wote, sio kwa kuleta tena kitu ambacho kitaenda kuua zaidi hiyo kinga. Hutokea mabadiliko haraka kwa maumivu, usingizi, pressure na au hisia. Kwa maana kwamba hijama ya kwanza ikishakufanyika na hijama ya pili hutumia uzoefu huo wa kwanza ufanisi zaidi, kwa maana kwamba hutokea mabadiliko sasa ya haraka, kwa maana sasa maumivu yale yataondoka, usingizi wa kizembe utaondoka, pressure itakuja itaanza kufanyaje? Itaanza kutulia, lakini pia hisia, mfumo wake wa hisia utaanza kuwa upo active. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo hivi ni ndo faida inayopatikana kwamba mwili hujifunza kupitia tiba ya hijama, kwa maana michakato ya hijama ya kila baada ya wiki mbili. Faida ya saba, kurekebisha homoni na mfumo wa fahamu. Kwa maana hijama inapofanyika kila baada ya wiki mbili husaidia kurekebisha homoni, lakini pia na mfumo wa nini? Wa fahamu. Kwa maradhi kama matatizo ya hedhi, uvimbe wa uzazi na au stress kali. Kwa maana haya matatizo haya yote yanahusisha mfumo wa homoni, sawa? Kwa maana mtu mwenye maradhi kama matatizo ya hedhi, hayo ni matatizo yanayosababishwa na nini? Homoni. Uvimbe wa katika uzazi ni maradhi ambayo yanasababishwa na nini? Homoni. Lakini pia stress kali, na hayo pia ni matatizo ambayo yanasababishwa na nini? Na homoni. Kwa hiyo sasa anapofanya mtu hijama ya kwanza, basi ile inakwenda kurekebisha mfumo wa homoni. Kwa hiyo homoni hujirekebisha, na hali hii ikijirekebisha, akija kufanya hijama pia baada ya wiki mbili, maana yake unazifanya zile homoni sasa zirudi katika system. Hapa sasa unazungumzia hata wale wenye dhaifu jinsia, udhaifu wa tendo la nini? La ndoa. Hapa tunazungumzia mpaka wale wanawake ambao wamekoma hedhi kabla muda wao, hawazioni hedhi zao. Pia hawa wanashauriwa wafanye hijama kila baada ya wiki ngapi? Wiki mbili. Na ukimwona afya yake inaruhusu, mpige hijama kila baada ya wiki moja. Kwa wiki mbili kwa udhaifu wa mwili, wiki moja kwa mwili ambao unaonekana uko vizuri, unaweza kahimili, mpige kila baada ya wiki moja. Shembo, unanishangaa sana. Dr. Kambona naona anashangaa sana. Au ndo unasikiliza? Zinapona she, zinapona.
Yaani cha msingi kuhakikisha kwamba mgonjwa wako anapata mafuta ya zeituni yaliyo na mchanganyiko wa habati sauda. Siku 3 tu zile, akipaka vizuri ndani ya siku 3 mpaka siku 5 zishapona, mpaka anakuja katika hijama ya wiki inayofuata, yani hakuna chale hata moja. Tuliomfanyia juzi, shehe leo amekuja na chale zile wake vile vile. Si umeona kabisa chale zimekauka kabisa. Tumemfanyia juzi tu tena hapa. Tena hakukaa hata wiki. Kwa sababu gani? Tulimpa mafuta, tukamwambia apake asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Tena kwa siku hizi mbili amekuja chale zimefunga. Sasa sikwambie wiki hadi wiki, zinafunga kabisa. Anakuja ala chale hazipo shehe. Kabisa kabisa. Kwa hiyo hurekebisha homoni na mfumo wa fahamu, kwa maana hijama ya kwanza tutakwenda kuamsha mifumo ya homoni, na hijama ya mara ya moja haitoshi kurekebisha homoni kwa ujumla, kwa maana kwamba akifanya mara moja huyu eti asubuhi mpaka mwezi unaokuja haiwezi kurekebisha hiyo mifumo ya homoni. Kwa hiyo ndio maana unaona hata wenye uvimbe, unaweza kukuta mtu ana uvimbe, umemfanyia hijama leo, unamwambia arudi baada ya mwezi mmoja, anarudi mwezi mmoja unaokuja, unaona uvimbe bado haujafanya nini, haujapungua, kwa sababu sumu zile bado ziko nyingi. Lakini akiwa anafanya kila baada ya wiki au kila baada ya wiki mbili, maana yake kile kiwango cha sumu kikubwa kinafanya nini, kinaondolewa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huyu mgonjwa ataweza kupata matokeo mazuri zaidi. Huyu analala. Mtu anayelala muamshe, au mtu akilala niandikieni jina apate cheti. Kurudia hijama huleta utulivu wa neva, kwa maana mifumo ya fahamu, nervous system, lakini pia hupunguza sumu kwa kiwango kikubwa, lakini pia husaidia ovary maana ile mirija ya uzazi ya mwanamke kuweza kufanya kazi yake vizuri zaidi. Sawa, zile ovary ambazo zinasaidia kuchukua yai kulipeleka katika nyumba nini ya uzazi. Kwa hiyo sasa hapa madokta wa kike sio lazima awepo Dokta KAMNA, hata mnapokuwepo kwa mitaani. Ukimpokea mgonjwa anakuambia ana kesi ya uvimbe, umempokea mgonjwa anakuambia ana kesi ya uzazi, yani hakikisha appointment yake ya kufanya tiba mpangie 2 weeks, yani wiki mbili anakuja anafanya hijama. Ukimwona body line yake inaruhusu kumfanyia kila baada ya wiki, mwambie unatakiwa ufanyie hijama wiki 3 mfululizo. Sawa, kwa anafanya wiki ya kwanza, anakaa wiki, anakuja kufanya wiki ya pili, anakaa wiki, anakuja kufanya wiki ya tatu. Sasa mapatano yako utajua jinsi ya kupatana naye wewe mwenyewe. Tumeelewana? Faida ya 8, ufanisi wa dawa huongezeka baada ya hijama. Kwa maana kuna magonjwa yanaendana na dawa. Sawa, kwa mfano mtu ana kisukari, sasa pia unatakiwa umpe na dawa. Ana tezi dume, wakati mwingine pia tezi dume mtu anaambatanishwa pia na nini? Na dawa. Mtu ana shida ya ini pia anahitajika pia na nini? Na dawa. Kwa hiyo kama ule ugonjwa unahitaji pamoja na dawa. Kwa hiyo anapopiga hizi hijama za mutawaliati hizi za karibu karibu, maana yake itasaidia hata dawa akipewa ile dawa ikafanya kazi vizuri, kwa maana mzunguko wa damu utakuwa upo vizuri. Leo yule mgonjwa wetu ambaye tumemfanyia juzi hapa ambaye ana shida ya ini na figo, ananiuliza sasa, vipi sipate dawa ya kunywa leo? Nikamwambia wewe sala dawa kunywa usina haraka, mzunguko wako wa damu unapoimarika ndio hiyo dawa unayoiulizia itaenda kufanya kazi vizuri. Tukikupa dawa mapema, hata tukikupa hiyo dawa haiwezi kwenda kufanya kazi kwa sababu mzunguko wa damu ni dhaifu. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ufanisi wa dawa huongezeka baada ya hijama. Hijama huondoa vizuizi vya ufyonzaji wa dawa asilia. Kwa maana kwamba mtu anapofanya hijama hii wiki hijama au wiki mbili hijama, maana yake inaenda kuondoa vikwazo vya ufyonzaji wa dawa, kwa sababu ili dawa ifanye kazi lazima mwili uwe na uwezo wa kufyonza hiyo dawa ili ifike katika maeneo mbalimbali ya nini ya mwili, iweze kuleta tija ile dawa. Sasa kama atafanya hijama mwezi hadi mwezi haiwezi kupata hayo matokeo, lakini akifanya kila baada ya muda mfupi, wiki mbili ama wiki moja, hii itasaidia ufyonzaji wa dawa katika mwili, itaweza kufanya kazi vizuri. Baada ya hijama ya kwanza, dawa ya asili inayotolewa hufyonza vizuri, na hijama ya pili husaidia kusambaza dawa mwili kwa ufanisi. Hii ndio maana hijama na dawa zinapochanganywa hupunguza muda wa maradhi kwa kazi nzuri. Kwa maana ule muda wa maradhi utapungua zaidi. Kwa maana hijama ikichanganywa na dawa, Na hijama yenyewe ikafanyika kila baada ya wiki moja au baada ya wiki mbili, maana yake kwamba muda wa maradhi kuondoka utakuwa ni mfupi zaidi kuliko yule mtu ambaye atafanya hijama mwezi hadi mwezi. Mafuhumu? Kwa faida ya nane tumesema nini? Ufanisi wa dawa huongezeka baada ya nini? Baada ya nini? Ya hijama. Faida ya tisa, maendeleo hupimika kati ya hijama ya kwanza na ya pili. Kwa maana utakuwa na muda mzuri wa kumpima mgonjwa maendeleo yake kuliko kumwacha mwezi hadi mwezi. Huwezi kupata muda wa kumpima. Lakini akifanya hijama ya kwanza leo, amekaa wiki mbili au wiki moja, anakuja kufanya hijama ya pili, utakuwa una upimaji mzuri wa kuyapima yale maradhi jinsi yanavyoweza kuondoka. Kwa maendeleo ya kupimika maendeleo hupimika kati ya hijama ya kwanza na ya pili. Kupitia majibu ya mgonjwa baada ya hijama ya kwanza, daktari au mtaalamu anaweza kujua pointi gani zifuatwe katika awamu ya pili. Sinaeleweka vizuri kwamba awamu ya kwanza umemfanyia hijama, awamu ya pili anapokuja, unapofanya naye counseling mgonjwa wako, utajua aina hii ya pili, hijama hii ya pili nipite maeneo gani ya ziada ili kumuongezea ufanisi katika tatizo lake. Faida ya 10, suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marudio ya hijama. Yaani maana yake ili ile suna yenyewe upate ni kurudia rudia nini? Hijama. Sasa Mtume alikuwa anafanya kwa mwezi mara ngapi? Mara moja. Lile tendo la kurudia Mtume hijama mara kwa mara ni kuonyesha mchakato wa tiba ya hijama ni mchakato endelevu, ni mchakato ambao unatakiwa kwa mara kwa mara ufanye nini? Urudiwe. Kwa maana kwa mwenye maradhi kurudia rudia ndo maradhi anafanyaje? Yanaisha. Na asiye na maradhi anaulinda mwili wake, sawa, ili asiweze kupata nini? Kupata maradhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama mara kadhaa katika mwaka na hakufanya mara moja tu. Hii inaonyesha kuwa hijama ni tiba endelevu, sio dharura ya pekee. Kwa msingi wa hii mada umekuja ni kwa sababu ya ile silsila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijama. Kwa hiyo usio kaona kama labda ni kitu kimekuja kuongezwa hapo katika hii tiba, sawa, bali ni kuangalia ule mwendelezo wa Mtume. Kama hijama Mtume alikuwa anairudia mara kwa mara, maana yake kuonyesha kwamba mchakato wa kitiba hijama unahitaji wa kurudiwa mara kwa mara. Ikiwa kwa mgonjwa atapata uponyaji wa haraka, na asiye mgonjwa ataimarisha afya yake na kuimarisha kiwango cha nini, cha kinga. Kwa hiyo katika mada yetu hii ya faida za tiba ya hijama kuifanya mara mbili katika wiki, katika kila wiki kufanya, katika kila wiki mbili kufanya hijama na kwa mwezi kufanya mara mbili, basi tumepata faida hizi ama tumezikusanya hizi faida 10, ambapo faida ya mwisho tumehusisha kwamba ni sunna ambayo imerejewa rejewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo kuirudia kuitekeleza mara kwa mara kwa wagonjwa, na inasaidia kuondoa haraka maradhi, na kwa wale sio wagonjwa wakana irudia kuifanya labda kwa mwezi au mara moja ambao sio wagonjwa, basi hii inasaidia pia na wenyewe kujikinga dhidi ya nini, ya maradhi. Naomba niishie hapa, afu nitoe fursa kama kutakuwa kuna maswali ama maoni baada ya hii mada kuweza kuikamilisha. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.